Naam, mechi ya dabi ni mwendo wa kufa na kupona, uso kwa uso. Simba na Yanga wanaonana uso kwa uso, ni kufa na kupona siku ya Jumapili tarehe 16 katika dimba la Benjamin Mkapa saa 11 jioni, saa 11 kamili jioni ni mwendo wa kufa na kupona. Afe mwizi afe mlinzi, watani wa jadi wataonana, watakutana uso kwa uso hapo katika dimba la Benjamin Mkapa tarehe 16 siku ya Jumapili. Kitaumana ni nani bingwa, ni nani atakayechukua alama tatu? Watani wa jadi huwa wakikutana, cha moto lazima kiwepo. Ni mwendo wa kufa na kupona, uso kwa uso watakutana katika dimba la Benjamin Mkapa. Je, itakuwaje? Kitaumana. Mashabiki wa Simba Sport Club na mashabiki wa Young African wanaisubiria kwa hamu siku hiyo tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 2023 siku ya Jumapili saa 11 kamili jioni katika dimba la Benjamin Mkapa. Hapo litapigwa jitu, hapo litalia jitu. Je, Simba atachukua alama tatu mbele ya Young African au Simba Sport Club au Young African atatoa alama tatu, atatoa alama tatu mbele ya Simba Sport Club? Je, ni nani atatoa alama tatu mbele ya mpinzani mwenzie? Sasa nikusii, kabla hujafanya chochote, ikiwa ni mpya katika channel yetu hii Sam Media Online TV, nikusihi uweze kubonyeza alama nyekundu hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia habari za kimichezo kupitia hapa Sam Media Online TV kiurahisi kabisa, pasipo shida yoyote. Maana wajibu wetu ni kuhakikisha tunakufikishia habari zote za kimichezo zilizojiri na zinazotarajiwa kujiri kutoka katika pande zote za nchi ya Tanzania mpaka mipakani mwa nchi ya Tanzania. Ukweli ni kwamba mechi hii ya dabi ya Simba na Yanga itakayochezeka katika dimba la Benjamin Mkapa siku ya Jumapili tarehe 16 saa 11 kamili jioni. Mechi hii ni kwamba Simba Sport Club wamejipanga vinavyo, wamejipanga kwelikweli kuweza kuwaadhibu wananchi. Wananchi Young African wamezidi kupamba moto sasa hivi, kila kunapokucha, kila mechi wanaocheza ni lazima washinde, hawapotezi. Walipopoteza tokeo walipopoteza dhidi ya Ihefu mpaka leo hawajai kupoteza tena hata mchezo mmoja, yote ni lazima washinde. Sasa Simba Sport Club, mnyama Simba, wekundu wa Msimbazi, wameipania mechi hii, afe mwizi afe mlinzi. Wanasema Simba Sport Club alama tatu lazima watazitwaa mbele ya Young African. Mpaka sasa ninavyozungumza muda huu, kikosi cha Simba Sport Club kiko Bunju huko, kipo kwenye mazoezi ya kufa na kupona, kipo kwenye mazoezi ya nguvu, yani kinafanya mazoezi ya nguvu kweli kweli ili waweze kuhakikisha wanawazibu Young African. Simba amepania na hivyo wanamtumia vizuri Jane Bareke. Tumemwona Bareke mpaka sasa amezidi kuwa wa moto kweli kweli. Kila mechi Simba atakayocheza wanahakikisha wanatoa alama tatu za kibabe na magoli mengi ya nguvu, na magoli haya anayafunga yule yule Jane Bareke, Bareke Mwamba kutokea katika kikosi cha Simba Sport Club. Simba huambii kitu. Simba wameamua. Simba wanasema alama tatu lazima wazitwae mbele ya Young African. Siku hiyo lazima lilie jitu, siku hiyo lazima jitu lilie, afe mwizi afe mlinzi, alama tatu lazima zichukuliwe kwa nguvu. Simba wameamua alama tatu lazima zichukue mbele ya Young African, uso kwa uso. Watu wanatamani, mashabiki wengi wanatamani kuwaona Simba na Yanga wakikutana uso kwa uso. Je, Simba atamwazibu Young African kipigo cha magoli kama aliyowafunga Horoya, kipigo cha goli 7? Je, itawezekana? Haitawezekana? Je, itawezekana au haitawezekana? Mechi hii inasubiriwa sana kwa hamu. Mpaka sasa dua zinapigwa kwa nguvu, mpaka sasa watu wanapiga dua za nguvu. Simba anahitaji alama tatu na anahitaji kupata sifa kubwa kwa kumwazibu mwananchi. Simba Anahitaji sifa ya kihistoria, anahitaji sifa ya kihistoria kwa kumwadhibu mwananchi, kwa kumwadhibu Young African. Je, ataweza? Maana mpaka sasa kikosi kiko kule Bunju cha Simba Sport Club, wapo kwenye mazoezi, na ukiwaona kweli kweli mazoezi wanayoyafanya ni mazoezi ya nguvu kweli kweli. Mazoezi haya yanafanywa na wanaume wenye nguvu. Kama sio mwanaume uliyekamilika, mazoezi hayo wanayofanya Simba huwezi ukayafanya. Yani ni mazoezi ya nguvu kweli kweli. Simba amepania kumwadhibu mwananchi. Simba amepania kuchukua alama tatu kwa nguvu mbele ya wananchi. Je, wananchi wataweza kujitetea mbele ya Simba au wataadhibiwa kipigo cha nguvu? Hapo utundu wote na utata wote utaisha hapo ifikapo tarehe 16 saa 11 kamili jioni katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini ukiachana na Simba, hata kikosi cha Young African kiko vizuri kweli kweli, wanazidi kufanya mazoezi ya nguvu kweli kweli huko Kigamboni, wanafanya mazoezi ya nguvu ya kufa na kupona, yaani ukiwaona huwezi ukaamini. Hata msemaji, mwandishi, mwanahabari wa kikosi cha Young African, Ali Shabani Kamwe amesema Simba lazima wataadhibiwa. Amesema Ali Kamwe, amesema mwanahabari wa Young African amesema watawazibu Simba Sport Club iwe isiwe. Na vyombo vingi vya habari vilivyokuwa vikimpigia Ali Kamwe, vilivyokuwa vikimpigia simu vikimuuliza kuhusiana na mchezo huu itakuwaje, Ali Kamwe alikuwa akisema kwamba sisi ni lazima tuwazibu Simba Sport Club. Yanga, yani Ali Kamwe anasema Yanga haijawahi kushindwa. Kwa hiyo hata hii mechi dhidi ya Simba Sport Club, Yanga lazima watatoa alama tatu za kibabe mbele ya Simba Sport Club. Je, Young African wataweza? Je, Young African wataweza kuchukua alama tatu mbele ya Simba Sport Club, mbele ya mnyama? Je, wataweza? Utata wote huo utaisha ifikapo tarehe 16 katika dimba la Benjamin Mkapa saa 11 kamili jioni siku ya Jumapili. Hata kikosi cha Young African kiko vizuri. Young African mpaka sasa hawategemei mchezaji mmoja. Young African wachezaji wote wana uwezo mkubwa, na ndio maana usishangae kuona kikosi cha Young African kinaingia katika mchezo na usimwone Mayele lakini bado wakashinda. Kikosi cha Young African kinaweza kaingia katika mchezo, usimwone mzee wa kufungua Aziz Ki lakini bado kikashinda, na unaweza usimwone Msonda lakini bado wakashinda. Tunaona kwamba Young African wako vizuri sasa hivi, wamepamba moto na wamefanya usajili wa nguvu na wenye kulipa. Je, Simba atatoboa hatatoboa? Siku hiyo kitaumana, maana Young African ninayojua mimi iko vizuri, imejipanga vizuri. Engineer Hersi anazidi kufanya usajili wa nguvu, anazidi kusajili vigogo, vigogo na vigogo, yani anazidi kusajili wachezaji wenye uwezo mkubwa, wenye uwezo mkubwa. Tunaona Young African inazidi kuwa bora, na hapo tu juzi tumeweza kuona Young African wameweza kumwadhibu Kagera Sugar kipigo cha goli 5-0. Tunaona Young African bado wanazidi kuaminisha mashabiki wa Young African kwamba wao wanaweza, na alama tatu watazitwaa alama tatu za Simba, watazitwaa uso kwa uso, watazichukua alama tatu kutoka kwa Simba na wataondoka nazo Young African. Yanga wanajikubali, Yanga wanajiamini, wamefanya usajili wa nguvu. Na huko Kigamboni, huko Young African, katika kambi ya Young African walipo sasa hivi wanafanya mazoezi ya nguvu, yani ukiwatizama, ukiwaangalia huwezi ukaamini. Mazoezi yao pia wanaoyafanya ni ya nguvu, sio poa. Ukimwona Morrison mazoezi anayoyafanya sio poa, ni mazoezi ya nguvu, mazoezi ya kufa mtu. Yani wanasema Young African life jitu, afe mlinzi au afe mwizi, alama tatu wanazitaka. Ono, Young African wamesema ikiwa wataushinda mchezo huu wa dabi, ikiwa watashinda mchezo huu wa Young African dhidi ya Simba, basi watakuwa wamebakiza mechi moja tu watangaze ubingwa. Je, Young African ndoto zao zitatimia hiyo tarehe 16 au ni maneno tu au wanafurahisha mashabiki tu? Je, watatangaza kweli ubingwa? Je, mechi hii Young African wataishinda? Watawashinda Simba ili wabakize mechi moja watangaze ubingwa? Je, ni kweli au wanafurahisha mashabiki? Lakini utundu wote, utata wote utaisha hiyo tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 2023 siku ya Jumapili katika dimba la Benjamin Mkapa. Tutaona ni Nani mwamba na nani sio mwamba. E bwana, mimi sitaki kuongea sana, maana utata wote tutaujua ifikapo tarehe 16. Ni kusihi tu, ikiwa ni mpya katika chaneli yetu hii, endelea kusubscribe, kulike, kucomment, kushare sehemu mbalimbali, maana support yako wewe ni ya muhimu sana kwetu sisi Sam Media Online TV, na ukifanya hivyo pia utakuwa umetisha sana. Na hii ni Sam Media Online TV.